Habari yako mpenzi mtazamaji wa LOLEZA TV. Karibu katika siku ya leo, nipo na Sir Clemence Mwandambo, lakini kabla sijaenda mbali zaidi, naomba awasalimie. Karibu.
Asante sana. Habari yako Maureen?
Njema.
Uko tayari? Uko tayari kwa siku mpya mtazamaji?
Yes.
Asante sana.
Mada ya leo inasema, je, kupungukiwa nguvu za kiume kunaweza kusababisha mwanaume kuto kuzalisha? Karibu sana.
Asante sana, shukuru sana. Swali lako nafikiri nimelielewa kwamba kupungukiwa nguvu za kiume kunaweza kusababisha mwanaume kuto kuzaa au kuzalisha mwanamke. Nafikiri ndio swali letu.
Yes.
Yeah. Lakini nataka kusema jambo moja. Hapa tunazungumzia masuala ya afya ya uzazi. Afya ya uzazi hasa kwa mwanaume. Kwa tunapozungumzia afya ya uzazi, afya ya mwanaume ni zaidi ya kusimamisha uume. Maana wanaume wengi tunaamini ukisimamisha uume ndio umekamilisha nguvu za kiume. Sawa? Kwa hiyo nasema kwamba ni zaidi ya kusimamisha uume au ni zaidi ya kuto kusimamisha uume. Kwa Kiingereza tunasema penis health involves more than erection. Erection ni kule kusimama kwa uume. Kwa hiyo kuna matatizo wanaume wapo katika, tunapozungumzia udhaifu wa mwanaume upo sehemu nyingi. Kuna mwanaume ambaye anasimamisha uume wake lakini hawezi kudumu nao katika tendo la ndoa. Manake anasimamisha, anamaliza pale pale. Imewahi kukuta?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wewe utakuwa wewe unajua, wewe ni mtu mzima. Sawa?
Ndio.
Yaani pale unasema sasa wala kitu hicho kinaenda, unashangaa amemaliza.
Umemaliza.
Unapata vizuri eh? Yeah. Huu ni udhaifu mmoja wa kiume tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume. Lakini ya katika upungufu huo huo kuna mtu anasimamisha uume lakini anaweza kukaa mpaka dakika 30, 40, uume unafanya kazi, una function vizuri, lakini hauwezi kufikia kilele. Huo nao ni upungufu. Naposema anafanya hawezi kufikia kilele, manake mwili wake haulali ndani ya nusu saa mpaka dakika 40. Sasa wanapoendelea na lile tendo, mwanamke akishafika kilele, kafika vizuri, labda akifika nusu, lakini akifika vizuri mwanamke, ule muda, ule mwili baada ya muda yale maji yanakauka na hisia zinafanya nini? Zinapotea. Kwa zile hisia zinapokuwa zimepotea, yule mwanaume ambaye anasimamisha tu bila kulala, manake anaanza kuchubua mwili wa mwanamke. Na kama mwanamke au mwanaume ni mwathirika, hapa ndio ukimwi unapofanya nini?
Unapoambukizwa.
Unapopatikana sasa. Yaani katika tendo la kuloa la kawaida huwa tunaamini jambo moja, virusi huwa vina kazi sana kuhama kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa pale ile friction ile inapolazimishwa ile friction, mwanamke anaanza kuumia. Kwa raha tendo la ndoa inafanya nini?
Inaisha.
Inapotea. Unaona? Au nakosea?
Ni kweli?
Ni kweli, yes. Sasa kuna mwingine anaweza kudumu hivi mpaka anafika hizo dakika hajafika kilele. Na hajui watu wanafikaje kilele. Yaani hajui, anaishia hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndo anakuwa ameishia. Lakini yuko mwingine ana ejaculate, anatoa yale manii kwa kuchelewa. Kwa anaweza akamchukua nusu saa mpaka dakika 40, anayatafuta kwa mbali sana mpaka yanapotoka. Nayo haya yanaweza kutoka akiwa na afya au yakiwa amekosa nini?
Afya.
Afya. Si elimu ya uzazi jamani, eh? Si ndio? Eh?
Ndio, ndio.
Yes, very good. Nafikiri mnanisikiza vizuri sana.
Yes.
Lakini pia kama nilivyosema, kuna anayechelewa, anachelewa kutoa manii yake, yanatoka yakiwa hayana afya. Wengine wanasema vinatoka kama vipovu mwishoni kabisa. Lakini yupo mwingine akivitafuta vizuri vinaweza kutoka vyenye afya nzuri. Kwa hiyo inategemea na utokaji. Sasa kwa nini mwanaume anaweza asizalishe mwanamke? Kuzalisha hakutegemei sana unafanya kwa muda mrefu au unafanya kwa muda mfupi. Kwenye kuzalisha hakujali starehe ya kitandani, kunajali mbegu zenyewe kutoka. Nipata vizuri? Yaani pale zikishatoka zenye afya. Kwa hiyo hata kama ejaculation ya muda mfupi, zikitoka zile zenye afya, maana tunahesabu mtu ambaye anaingia tunakumaliza hana nguvu. Sawa. Lakini mara nyingi wote tunahesabu sisi wataalamu, kwa mara nyingi mwanaume namna hii ana matatizo ya kisaikolojia.
Okay.
Ni psychological problems. Sio ugonjwa. Ni psychological, ni tunaweza kuwa ni ugonjwa, lakini ugonjwa wa akili tuseme, ambao unapelekea mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo upungufu wa nguvu za kiume mara nyingi tunahesabu aidha kuto kuenda sawa sawa au kuto kumaliza sawa sawa, au ule upungufu wenyewe wa zile yale manii kukosa productivity, yani kukosa kuwa na kuwa unfertile, yani ile fertility yes, inaopelekea.
Kwa nguvu.
Naposema fertility manake mbolea ambayo inasababisha zile mbegu ziwepo, ambapo mara nyingi inakuwa ni ukosefu wa vyakula vya aina mbalimbali.
Mbolea.
Kwa hiyo kupungukiwa nguvu za kiume kwa huyu tunasema anamaliza haraka, huyu anaweza akazalisha mwanamke. Lakini anayechelewa pia anaweza akazalisha mwanamke kulingana amemaliza namna gani. You see that? Yes. Labda kuna swali lingine lolote?
No.
Unaweza kuuliza.
Umesema kuna upande wa vyakula. Kwa kuna baadhi ya vyakula vinaweza vikasababisha nguvu za kiume zisiwe na afya.
Yes, kuna baadhi ya vyakula ambavyo unapokuwa, tuseme unapopata balanced diet kwa ujumla, ulaji mzuri wa vyakula, huwezi kukosa uzalishaji wa mbegu. Sawa? Otherwise una kilema fulani. Ndio maana unakuta kuna wengine anajaribu kutengeneza tangawizi, wengine si vitunguu saumu, wengine wanasema asali, wengine wanasema, yani wanajaribu njia mbalimbali ili kuimarisha uwezo wao wa kiume. Sawa? Kwa kuna vyakula ambavyo vinasababisha mwanaume aweze kufunction vizuri, yani kufunction ile tendo kwa muda mzuri. Sawa? Na tunaposema muda mzuri, mara nyingi uweze kumatch another part, the partner, commit the partner. Commit the partner maana yake partner anapoingia kilele, mnaingia kilele kwa pamoja. Kwa ule msisimko mnaubeba kwa pamoja. Yaani na utaona mna pale mnapomaliza, mwanamke mwenyewe anasema anasikia raha. Kuna wanawake wengine wanakuambia da, ni raha mimi kutoa, lakini nasikia raha zaidi kupokea za kwako. Yaani anasikia kwa sababu zinapoingia mwilini kwa mwanamke anasikia vitu vya moto vinaingia vizuri. Yaani anasikia raha, vinamsisimua zaidi. Mbona umenuna?
Sijanuna.
Au unakosea?
Hapana, hapana.
Eh? Sasa mbona umenuna?
Nakusikiza kwa makini.
Make mwingine huyu hapa. Ndio kwa ninapozungumza hapa anaanza kuwaza ya kwake. Mambo alivyo. Kwa hiyo ile commit the partner unapomeet. Kwa hiyo tunaposema mara nyingi unapomeet the partner ndio tunaposema mnafikia kilele kwa pamoja. Kwa hiyo hakuna distance. Distance kuu ni kusomana watu wawili. Mnakwendaje na mmalizeje? Sawa. Lakini naweza kusema jambo moja kwamba unaweza kuwa umepungukiwa spidi ya kufanya ile kitu, lakini yet ukawa unatoa manii yenye afya. Lakini unaweza kuwa na spidi nzuri ukawa unatoa manii yaliyokosa nini?
Afya.
Afya. Matokeo yake huwezi kuzalisha mtoto. Kwa wapo watu wanaume ambao tunawaita kwamba hawazalishi, wengine wanawaita tasa, lakini mara nyingi tasa ni mwanamke tunavyoamini sisi wa Afrika.
Kwa hiyo wanaamini kwamba ujamaa yuko na mke muda mrefu, mwanamke ana uwezo wa kuzaa, lakini mwanaume hana uwezo wa kuzaa.
Wa kuzaa.
Lakini mwanaume ana function, anafanya tendo la ndoa vizuri tu, ila vile vinavyotoka ni vidhaifu. Mara nyingi tunasema ana nguvu za kiume za kutosha, maanake ana uwezo wa kumudu tendo la ndoa, lakini kwa hiyo mtu anaweza kawa na uwezo, ana nguvu za kiume za kutenda tendo la ndoa vizuri, yuko very strong, lakini vile vinavyotoka vile vikakosa nguvu kwenda kurutubisha hayai la mwanamke.
La ndoa. Afya.
Unaona? Kwa hiyo Samuel anaweza kusema hakuna mahusiano, ingawa mwanaume ambaye hawezi kufunction vizuri pia uwezekano kuzalisha unaweza kuwa pia ni mdogo vile vile. Umeelewa?
Ndio.
Lakini wengine anaweza kusema ni tasa. Kuna tatizo moja, sex za mara kwa mara, ngono za mara kwa mara pia zinaondoa uwezo wa kuzalisha, uwezo wa kuzaa. Naweza kuambia jambo moja ni kwamba leo una sex, kesho una sex, kesho kutwa una sex. Yaani mwanaume anashinda kwenye kiuno cha mwanamke, mawazo yako yote kwenye kiuno cha mwanamke, una sex. Kwa unakuta yale manii yanayotoka, kama siku ya kwanza alitoka mengi, siku inayofuata kesho yake hayatoki kama jana yake, yanakuwa soft zaidi, yanakuwa majimaji zaidi, wakati yale yaliyotoka yanakuwa ni mazito, hata kala yake inaelekea kama yellow fulani hivi. Ni kwamba anatoa vitu vizito vyenye majibu mazito, vyenye uwezo wa kuzaa. Unapofanya siku ya tatu mfululizo, manake unazidi kufanya nini?
Kupunguza.
Kupoteza hali ya kuzaa. Unaanza kufanya tendo la ndoa kama starehe. Na kuna wanaume wengine wengi anatafuta mtoto akiamini akisex kila siku ndo anapata mtoto. No, mtoto ni timing. Nafikiri unanielewa?
Ndio.
Eh? Mtoto nini?
Timing.
Timing. Timing lazima ujue kama unataka kutafuta mtoto kweli, uijue siku ambayo mkeo anaingia. Hata wanyama wanaingia kipindi cha joto. Understand?
Yes.
Yes. Kwa unaweza kusema mwanaume labda una upungufu wa nguvu za kiume, lakini kumbe una upungufu wa kuelewa kwamba uzalishaji una utaratibu wake. Kwa hiyo kuna siku ambayo mwanamke, na nipenda, nafikiri niliwahi lisema hili kipindi fulani,
Yes.
kwamba hata kama unaenda kwa muda mfupi, basi ule muda mfupi utumie vizuri. Kama unataka kupata mtoto kwa mkeo, ule muda mfupi utumie vizuri.
Vizuri.
Lakini hilo la muda mfupi lina tiba yake ya kiakili vile vile. Hiki kipindi hakihusiani na hayo mambo. Tafuta LOLEZA TV tutakusaidia. Okay? Sitaki kuhama mada. Kwa hiyo kuna utaratibu unafuata kalenda ya mwanamke. Kuna zile siku tatu nyeti muhimu sana ambazo mwanamke ndio huwa hata kama hajaguswa mwilini na kadhalika, huwa anahitaji hilo tendo. Nafikiri mkiwa mnapatana vizuri kwambia mmeo, leo usikose mme wangu, leo leo. Na mara nyingi nikwambie, mwanamke ana siku tatu. Kwa hiyo anapoingia ile siku ya rutuba ile yenyewe, kama uliingia jana, mara nyingi mwanaume anapolala na mwanamke, mwanaume ambaye halali na mwanamke mara kwa mara, mbegu zinapotoka za kiume zinatoka kama risasi, pu pu pu,
Okay.
alafu baadaye zinakuja laini, zinakuja taratibu. Zile pupu za kwanza zile zinapotoka kwa spidi zile, wengi ni watoto wa kiume. Umeelewa vizuri? Yaani wengi wanaotoka ni watoto wa kiume.
Wa kiume.
Alafu wale wanaochelewa wale ni watoto wa kike, huwa wanaenda taratibu kutafuta yai. Na wa kiume wanakaa mwilini kwa muda mfupi, wanakufa. Wa kike wanakaa muda mrefu. Sasa kama mwanaume aliingia mwilini mwa mwanamke leo, alafu kesho yake mwanamke anaingia kwenye kipindi cha rutuba, yale majike yanakuwa bado yako kule ndani. Sawa eh? Madume ameshakufa. Yanaenda kwa spidi, yanakufa haraka. Wana male majike, mbegu za kike zinabaki mle ndani. Kwa zinabaki mle ndani, mwanamke anapoingia, yai linaposhuka, Anakutana na yai la nini? Anakutana na mbegu ya kike. Anayetengeneza mwanamke na mwanaume ni mwanaume mwenyewe. Yai la mwanaume halina jinsia, la mwanamke halina jinsia. Yeah. Sasa ukizijua siku, manake lazima hizo siku zinapokaribia mwanaume apumzike. Are you together?
Yes.
Yeye anapumzika hata siku 3 4 kabla ya kile kipindi kinapoingia. Maana ukiandika vizuri tarehe za mwanamke unazijua. Kwa unapumzika hata siku 4 5 kabla, wiki kabla. Ukipumzika muda mrefu zaidi ndio mbegu zinakuwa strong zaidi. Kwa unajua kabisa mke wangu sasa leo ni yenyewe. Na hiyo siku naona ute ule ute umetoka. Hata ukiingiza vidole kwenye uke wa mwanamke, ukitanua hivi, ule ute unakuwa mrefu, hauachii haraka. Zile siku zingine ule ute ukifanya hivi unakatika haraka. Umeelewa? Ule ute unakatika haraka. Lakini ukikuta ile siku yenyewe ule ute unakuwa rojorojo sana, hata ukivuta hivi hivi ule ute ufanye nini?
Haukatiki haraka.
Haukatiki. Yes, haukatiki haraka. Yaani ile siku ni siku ya mtoto. Na unaposema mimi nataka kutoa toto langu la kiume, basi una time ile sekunde ile. Mwanamke anakuambia baba tayari. Yaani pikeni. Kama kunawezekana kusinzia mchana, sinzia kabisa. Usije kaanza kusinzia usiku baada ya kula. Yaani piga ka usingizi kabisa, ujue kama jioni usiku misilali. Hapo ushapumzika ka wiki kako umekapiga. Mnakula. Usile sana jioni. Ikiwezekana kula saa 11 jioni. Usile sana jioni. Mtoto wa kiume. Basi ikishafika kunywa tu maji kidogo hata glasi moja. Basi ikifika ile saa unamchukua mama yako, unaingia kule ndani, unapiga kazi mheshimiwa. Nimekwambia kama ulikaa muda mrefu vinatoka kama risasi. Vile vya kwanza ndio watoto wa kiume vile vinaenda kudaka yai moja kwa moja. Na pale unahakika mtoto wa kiume. Ukitime wakati unahakika mtoto wa Lakini kama uliwahi siku mbili kabla au siku moja kabla, wale wa mama bado wanaelea mle ndani, yai linawashuka linakuta kina mama.
Wa kiume.
Kwa wanaume wengi kuna tabia moja, ngono za mara kwa mara zinapelekea sana watoto wa kike. Mbona watoto wa kike? Mbona watoto wa kike? Ni hivi kila wakati. Stop. Asante. Swali lilikuwa je,
Upungufu.
upungufu wa nguvu za kiume unaweza kuwa ni chanzo cha kutokuzaa mtoto?
Nashukuru Sir Clemence. Naamini umejifunza kitu na kuna kitu kimeongezeka katika maisha yako. Asante sana. Mimi na Sir Clemence tunakutakia jioni njema, lakini usisahau kusubscribe, kulike, pia kucomment LOLEZA TV. Stay blessed. Bye bye.
Thank you. Karibu sana.
Asante.
Hatuja kukwaza.